Kemi Sadiki, Binti Africa, hongera sana.
Yes. Asante sana.
Nimeona leo kwenye mambo ya Reds na nahisi umeshafanya show nyingi sana na nyingi utafanya.
Ndio.
Umeanza lini show?
Hii shughuli kwa sasa naweza nikasema nimeanza kama miaka rasmi, nimeanza kama miaka 2 nyuma. Yeah, ingawa ni kitu ambacho kilikuwa kwenye kichwa changu kwa muda mrefu toka nikiwa mdogo. Yeah.
Na umeanza nini kimekuhamasisha? Nini kimekuinspire kufanya fashion?
Okay, kilicho inspire kufanya hii shughuli kwa ajili ya mamangu. Wakati niko mdogo, nadhani nilikuwa niko shule ya msingi. Mamangu alikuwa anafanya shughuli za batik, lakini kwa akidesign nguo za watu wazima. Kwa hiyo kwa kuwa nilikuwa kwenye yale mazingira, nilikuwa napenda kazi zake, taratibu pia nilikuwa namsaidia kwa vitu vidogo vidogo kama kusogeza vitambaa, kuunganisha nyuzi na hiki na kile. Kwa hiyo hapo ndo nilipotolea hii shughuli.
Binti Africa ina maana gani? Kwa hiyo unatengenezea mabinti tu, kina mama watengenezei.
Hapana, Binti Africa si kwamba atengenezea mabinti tu, bali jina Binti Africa, cha kwanza ni kitu ambacho nilikuwa inspired kufanya hii kazi while I was binti. Bado nilikuwa niko mdogo. Nikasema no, I have to call it Binti Africa kwa sababu hata nikija kuwa mtu mzima zaidi hapa nilipo, litanikumbusha wapi nilipotoka. Yeah.
Na unaonaje fani ya ubunifu wa mavazi Tanzania?
Kiukweli ukiangalia miaka ya nyuma na sasa ni tofauti. Fashion na ubunifu inazidi kukua, I can say. My designers wengi wanajitahidi kuchanganya nguo za nje, na maanisha za kama wanazovaa watu weupe wazungu na za Kiafrika. Kwa hiyo ukijaribu kulinganisha miaka nyuma na saizi, fashion Tanzania inakuwa, yani inakuwa na itaendelea kukua. Yeah.
Unapozungumzia batik na tie and dye, kuna watu wanazichukua kama ni nguo sio sophisticated.
Ndio. Yeah.
Unaongeaje katika hilo?
Si kweli, ndio maana katika ubunifu wangu ninaweza kubuni kitu chochote kwa kutumia material yoyote, lakini nikaamua kudeal na batik au tie and dye. Cha kwanza kwa sababu nilikulia kwao, ninaijua ilivyo, na pili nataka kuonyesha Watanzania na sio Tanzania tu, dunia nzima kwamba batik inawezekana na ina ubora kama nguo nyingine zozote. Yeah.
Unadhani Tanzania tunaweza tukapata nguo ya kutambulisha kama Watanzania?
Yeah, inawezekana.
Ni ipi?
Mara nyingi tumejaribu kutumia sana labda vazi la Kimasai ambao sasa hivi naweza nikasema linaonekana sana kwa Kenya kwa sababu ya wale watu wa kule. Lakini naamini Tanzania, even batik is Tanzania. Kuna michoro ambayo unaweza ukaisketch kwa kutumia asili zetu za Tanzania, mtu akaielewa kwamba hiki inatoka Tanzania. Yeah, na ndicho nataka kukifanya kwa batik, nataka itambue kwamba inatoka Tanzania.
Unamwonaje Binti Africa miaka 10 kutoka leo? Na miaka 10 kutoka leo unaonaje fashion industry itakuwaje?
Miaka 10 kutoka leo nikiangalia side ya Binti Africa, naamini atakuwa mbali sana, kwa sababu Binti Africa hataki kuishia Tanzania au Africa tu, anataka kwa dunia nzima. Kama unavyosikia madesigner wakubwa kina Gucci, Dolce Gabbana, hiyo ndio dream ya Binti Africa. Not a dream, bali ni kitu ambacho kitakuwa au ndio plan ya Binti Africa. Yeah.
Na kwa Tanzania fashion industry?
Kwa Tanzania fashion industry after 10 years naamini itakuwa mbali sana, kwa sababu designers wanazidi kuchipukia, wadogo kwa wakubwa, wenye ubunifu tofauti tofauti na ule ambao ulikuwa kwa zamani. Kwa baada ya miaka 10 naamini tutaweza kucompete na wenzetu wa nje kama the way fashion zilivyo kwao. Yeah.
Kemi Sadiki, Binti Africa wa www.bintiafrica.com.
Yeah.
Nashukuru sana.
Asante sana.